Ni asubuhi nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki pumzi ambayo hatujawahi kuilipia hata shilingi 10. Mpenja TV tunazungumza michezo na mimi ni Hussein Mchomvu, mwenzangu ni Albert Mringo. Niko Manzese hapa kwa ajili ya kupitia vichwa vya magazeti mbalimbali ya kimichezo kujua nini ambacho kimeandikwa na kupata maoni ya wadau mbalimbali. Asubuhi na mapema tunakuletea taarifa za kimichezo na maoni ya wadau wa kimichezo. Kubwa ndio hilo, tukazungumze nao, twende kwa pamoja wote mpaka tutakapotamatisha. Bana, hapa mezani kwangu kuna magazeti mengi sana. Ili ni Sports Extra, Mwana Sport. Tuanze upande ule. Sports Extra, Yanga kubadili mbinu, kichwa cha habari cha kwanza. Yanga kubadili mbinu hasa kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya klabu Africain. Kwanza nataka kufahamu chama lako kaka.
Chama langu, kabla ya kufahamu chama, kwanza utambulisho wangu mdogo, kwa jina naitwa Kenge Ali.
Sawa sawa. Nani?
Kenge Ali naitwa.
Okay.
Ni mwanamichezo mpenzi wa timu ya Yanga.
Okay, nakuelewa.
Kwa hivyo tuko katika kusoma vichwa vya habari vya magazeti ya leo.
Sawa sawa.
La kwanza kama gazeti la Extra, Yanga yabadili mbinu,
Hapo hapo tu.
Yanga yabadili mbinu, si ndio?
Ndio.
Pia kwa maandishi ya chini hapa anasema yaruka kiunzi cha kwanza, pili yasema kocha afunguka mikakati mizito ilivyosukwa, na kigogo Yanga hapa watawashangaza sana Waarabu.
Hilo linakwenda kutokea Tunisia hilo.
Hilo bila shaka yoyote ni jambo la kwenda kutokea na si la kushangaza kiasi kwamba labda uchukulie kama hiyo. Mimi kwa matokeo ni jambo la kawaida sana kwa wanayanga kupata matokeo bila shaka yoyote.
Kwa mnakwenda kushinda ugenini.
Hilo si swala la kufanya kuuliza. Yanga hana shaka yoyote juu ya timu yake pinzani, anashinda tu bila shaka yoyote.
Sawa. Twende kwenye kichwa kingine, twende hichi hapa.
Mgunda afichua siri Simba. Hapa chini akasema awataja Chama, Manula na Kanuti.
Siri gani hiyo?
Labda siri anayofichua siwezi jua kama labda anafichua siri gani, wakati hao ni wachezaji ambao tunaowajua miaka mingi. Sasa hiyo siri anasema anafichua siri gani, kawaficha wapi wao mpaka leo aje kusema kwamba ni siri anayoifichua, wakati hao ni wachezaji wa muda mrefu sana.
Hiyo Chama, Manula, Kanuti.
Wewe unaliamini hilo kama kweli inaweza ikawa siri hao?
Amini nikuulize wewe sasa, unaliamini hilo?
Mimi siwezi nikaamini kama ikawa siri wakati ni wachezaji wa muda mrefu sana. Sasa leo kuja kusema kwamba wana siri, siri gani waloficha?
Sawa sawa. Twende hapa.
Mimi siliamini hilo.
Twende hapa hivi. Mayele.
Mayele Aziz Ki waitikisa Tunisia.
No.
Si kama waitikisa kwa ajili ya majina yao, utaona wewe mwenyewe mbungi itakapowekwa uwanjani na manjonjo watakaoyafanya, na maana ndiyo maana ya kuitikisa Tunisia.
Hiyo tarehe 9 hiyo.
Tarehe 9 hakuna hata shaka kabisa, si kuisha kuitikisa tu, na nyavu pia zitatikisika. Sio kuitikisa Tunisia yenyewe, na nyavu pia bila shaka yoyote watatikisa.
Sawa. Sawa. Tuame extra, tuame Sport Extra, tuame hapa Mwana Sport, gazeti ambalo linafuata. Kichwa cha kwanza juu pale, Nabi afumua kikosi Tunisia cha kwanza. Mwana Yanga, nataka kufahamu kikosi ambacho kimecheza hapa Tanzania na ambacho kinakwenda kucheza Tunisia, bila shaka itakuwa ni kile kile. Unahisi Nabi amefumua kikosi kipi tena?
Kwanza unapomzungumzia Bwana Nabi, huzungumzii mchezaji wala huzungumzii mshabiki kama mimi.
Okay.
Unamzungumzia mwalimu, yani professional, yani sawa, kwa ajili ya utambuzi wa chama lake au kwa ajili ya utambuzi wa wachezaji wake, sawa.
True story. True. Kabisa.
Kwa hiyo wewe hilo lisikustushe kukuambia kwamba labda amekwenda kurekebisha mazingira mengine juu ya kikosi kingine. Yanga ana kikosi kikubwa.
Nakuelewa.
Ulichokiona kimecheza labda usije ukaamini ukachukulia kwamba labda kilichokuwa kimecheza kilicholeta matokeo yale ukachukulia kwamba moja kwa moja na kile tena ndo hicho hicho kitakachokwenda kucheza. Pana, ana chama kubwa. Kwa hiyo ina maana anaweza akatumia mbinu mbadala, hata akachukua wale ambao walikuwa wako bench akabadilisha na wakaendelea kufanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemea mabadiliko ya kikosi kwa mchezo huu.
Hatutegemei mabadiliko, ila tunategemea ushindi.
Sawa.
So mabadiliko ni ya kubadilisha, hata una uwezo tu hata kubadilisha mchezo tu.
Sawa, nakuelewa.
Sawa eh?
So michezo iko mingi.
Nakuelewa.
Lakini kutokana na hilo ina maana ni ushindi tu bila hata shaka yoyote.
Sawa sawa.
Toa shaka juu ya hilo.
Sawa. Tuendelee na hapa katikati.
Saluti Mgunda ana balaa.
Bala balaa.
Hasa na balaa gani ndugu yangu? Haya maneno tu haya hata kwenye nguo yapo haya ndio unakuja kuyaamini. Saluti Mgunda ana balaa, ana balaa gani?
Bwana.
Angekuwa na balaa kweli angefungwa na watoto wadogo.
Ngoja kwanza ningetamani kupata maoni ya mwana Simba yoyote kuhusiana na hichi kichwa cha habari hapa. Saluti Mgunda ana balaa.
Mwana Simba wala mwana Yanga. Ila Yanga tena chali. Toka tisina, mimi nakumbuka 98 klabu bingwa hajafika.
Okay. 68 hiyo.
98 klabu bingwa hajafika, kama kundi hajaingia. Unaona mpaka sasa hivi wamekuja tena hamna kitu. Hamna kitu, hana kitu.
Sawa. Saluti Mgunda ana balaa. Shekhe.
Saluti
Mgunda ana balaa. Balaa lipo kwa Mgunda?
balaa lipo ndio.
Balaa lipi hilo?
Maana kafuzu kwenda nilia hatua ya makundi.
Ah, okay. Ndo balaa lenyewe.
Ndio.
Sawa sawa. Tuendelee kaka. Hapa nisomee hapa.
Wala mihogo ndo wenye Yanga yao.
Naomba udadavua hapo shekhe.
Unajua kuzungumza hivyo akiwa na maana gani? Yaani anamaanisha kwamba ao wala mihogo na wachukulia wewe. Wala mihogo ndo wenye Yanga yao.
Ah, okay.
Anachukulia kwamba hivi.
Eti hawa wanaenda kupasuka tu hawa bwana. Hamna kula mihogo wala nini.
Yaani subiri wewe, usipate shaka sana kutokuji.
Yaani wewe ushindwe nyumbani kwako ndio ukashinda ugenini.
Wewe bwana wewe, mimi ndo nakwambia bwana wewe, mpira huu ni mpira kama mpira.
Kaa bwana wewe.
Huu ni mpira kama mpira, na mpira una matokeo matatu.
Wangu lini tangu lini ukishinda ugenini?
Ndio nakuelewa.
Kuna tokeo la kwanza ambalo ni sare, tokeo la pili ni la kushinda, kumshinda mpinzani wake, na lingine ni la kushindwa na mpinzani. Sawa? Kwa hiyo ina maana anavyokuja kukuambia kwamba wala miogo ndo wenye Yanga yao, ina maana wenyewe ndo wenye kulijua chama lao lipoje, na wana ujuzi yani juu ya chama lao kwamba wakilipanga ina maana wanajua kabisa matokeo yanabadilika bila shaka yoyote.
Nakuelewa, nakuelewa. Nakuelewa.
Kwa hiyo hilo toa shaka juu ya hilo.
Sawa sawa.
Ya.
Tuendelee. Marefu hawa wana nini? Simba, Yanga. Nafikiri hivi ni vitu ambavyo tuwaachie wahusika wa shirikisho la mpira Tanzania, si ndivyo Sheikh? Sawa, tuame gazeti Sports Raha, kichwa cha habari cha kwanza hapo. Hicho kikubwa hicho.
Burudiko tosha.
Hichi hapa Sheikh.
Aha, hapa chini kumbe. Kumbe hicho ndo kichwa unachokisemea wewe.
Unawaua sana.
Mgunda wembe ni ule ule.
Okay. Na hapa chini.
Inawezekana wembe ukawa ndo ule ule kweli wa kuendelea kupigwa na watoto. Mimi siwezi kubisha.
Okay.
Sawa?
Kuelewa.
Yes, kasema Mgunda wembe ndo ule ule.
Ndio.
Inawezekana mimi siwezi kubisha, labda huenda hana alichokibadilisha chochote. Sasa huku kasema na balaa gani sasa? Wakati kumbe kule kasema wembe ndo ule ule. Hivyo unamwamini kweli huyo?
Mimi sijui.
Huku kasema mimi nina balaa la hatari. Kule anasema Mgunda wembe ndio ule ule. Ina maana sasa anaendeleza kichapo alichokuwa amepigwa.
Aha, okay.
Kumbe nini sasa?
Yaani tafsiri yake ni kwamba hajabadilika.
Yani issue ni kwamba amewageuka tu ili watu waweze tu kuelewa. Yani maneno yale haya ni maneno tu ya kuzungukana. Huku kasema mimi nina balaa hatari, kila mmoja kweli kageuka. Na kule anakwambia Mgunda wembe ndio ule ule. Ina maana anaendeleza yale aliyokuwa amefanyiwa mwanzo. Sasa ili balaa sasa si anawazunguluka tu.
Nasema?
Goli 5 ndio maana nasema embe ule ule.
Aha, okay. Sawa sawa. Nataka kupata maoni ya wadau wa Simba kidogo kwa uchache. Tuzungumze kaka. Eh bana, Mgunda wembe ni ule ule. Unafikiri utakuwa ni wembe gani ambao ni ule ule?
Wewe huwa kupasua watu tu. Kama kimataifa. Tunajua lazima tufike robo. Na si robo mpaka finali, mpaka nusu finali msimu huu. Sio kama Yanga ambao wanapigwa nje ndani. Hawa majina tu. Yaani Yanga kasajili majina tu. Ila yeye Yanga hana timu wala hana kocha. Pia benchi la ufundi la Yanga bado ni bovu. Watafute benchi la ufundi pia na kamati bado ni haina uwezo.
Kama TV hiyo.
Kamati ya Yanga hiyo. Wewe mnacheza wiki ijayo ndio mnacheza mechi, afu wiki hii bado siku mbili mnaelekea kule tafuta timu ya cha nyuma. Hiyo ni bado wataiga sana.
Profesa Nabi hana uwezo wa kuifundisha Yanga kweli?
Uwezo ule. Ule labda afundishe kwenye ligi ya ndani tu, ila kimataifa hamna kitu. Yaani wajue kule kesho kutwa lazima apigwe hata 7 tu.
Eh bana, katika vitu ambavyo huwezi kuvikataa ni maoni ya mtu kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Nijibie shekhe.
Kutokana na maoni yake na kutokana na magazeti jinsi yalivyokuwa yameandikwa, Huwezi ukambishia mtu anachokizungumza yeye moyoni mwake au kinywani mwake au kwa ajili ya kuwathibitishia watu kwa ajili ya kile ambacho kilichoandikwa. Sawa? Kwa hiyo ina maana mimi yeye kwa utashi wake au kwa uelewa wake mdogo ndo atakuwa kaelewa hilo kwamba Nabi uelewa mdogo ndo kaelewa hilo kwa sababu sawa eh?
Mdogo tena. Okay.
Yeye kaongea kwa uelewa mdogo kwa sababu gani? Ina maana Nabi kama Nabi, sawa eh? Nabi kama Nabi tofauti na huyu anayesema mimi nina balaa ambaye ni Mgunda, sawa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo ina maana huyu na huyu kwanza wameachana mbali sana, hata kielimu, kiusomi, yani kiualimu zaidi, sawa?
Okay.
Ina maana huyu ni profesa, sawa? Sasa huyu Mgunda mzigo wa mwenzangu mimi wote Tanga, si umeelewa vizuri?
Nabi yule. Nakuelewa.
Habari zake za hapa hapa tu nchini, hakuna hata habari ya kwenda nchi. Yule Nabi katoka kimataifa, sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ina maana yeye anachosema kwamba labda hafai, labda hafai wapi? Kwa mfano labda
Sawa sawa, nakuelewa. Tuendelee na hichi hapa tumalize.
Yanga apangua hujuma Tunisia.
Hujuma zipi hizo tunafikiri kuwepo?
Inasemekanaje kule Tunisia? Naweza nikaamini kama kweli kuna hujuma, lakini hujuma zilizopo, hujuma kama hujuma, unavyoelewaga kwamba wageni wowote wanapokuja katika nchi yoyote ile, sawa, lazima siku zote mcheza kwao aonekane kama yuko sawa.
Zipi? Sawa.
Yaani mcheza kwao hutunzwa siku zote, si umeelewa vizuri?
Kuelewa.
Kwa hiyo ina maana hawa wanavyomaanisha kwamba Yanga yapangua hujuma Tunisia, ina maana ni ile mitego mitego midogo midogo waliokuwa wanawatega kwa ajili ya mpango, kwa ajili ya mchezo unaokuja. Ina maana mitego ile wameiona mapema na wakajipanga mapema, ndio maana huko akaja kukwambia nini? Akaja kukwambia Yanga yabadili mbinu. Yaani ina maana majibu tunayapata hapa hapa, yani majibu tunayapata hapa hapa.
Tunalinganisha na kule sasa.
Ina maana Yanga inakuja kubadili mbinu baada ya si mnanielewa?
Kupangua hujuma Tunisia.
Ya, washapangua mazingira yote, kwa hiyo kuwa na amani, ushindi upo bila shaka yoyote.
Sawa.
Ya.
Hili ni gazeti la Mwanasoka. Vichwa vya habari hapa vyote ni vyekundu. Nataka tupitie hapa. Hichi hapa kina kuhusu wewe.
Yanga wapapatuana.
Wapi hapo shekhe? Alafu hapa kuna habari picha ya Engineer Hersi.
Shewa kufanya kuuliza tena Yanga wapapatuana wapi tena? Yanga wapapatuana. Anamaanisha kwani saizi anataka kupapatuana na nani?
Ah, okay. Na Club Africain.
Wataka kupapatuana na klabu ya Freni. Ina maana anamaanisha hivi kwamba Yesu yuko kwake. Kwa kama yuko kwake, ina maana chochote kile kitakachotokea pale au kutokana na ugumu wa mchezo, ina maana kutokana na ugumu wa mchezo ndo kupapatuana.
Ndio nakuelewa.
Ina maana watapata matokeo kwa vyovyote jinsi itakavyokuwa tu, lazima matokeo yawepo.
Sawa.
Kwa hiyo huko ndo hiyo ndo maana ya kupapatuana.
Sasa.
Kwa hiyo toa shaka juu ya hilo na ushindi haina shaka utakuja.
Kife kife.
Yaani nakwambiaje? Afe munu, afe mkwavi, hapa kazi kazi ndo nakupanga hivyo. Yaani magoli kama kawaida na ushindi unarudi Tanzania bila shaka yoyote.
Sawa sawa, tuendelee.
Yeah.
Tumalizie hichi hapa.
Simba kumenoga.
Au unasema kwa unyonge.
Simba kumenoga.
Simba kumenoga.
Sasa unaelewa labda kilichonoga nini?
Mimi sielewi.
Huko amesema nini?
Saluti Mgunda na balaa.
Ehe. Wakaja pale wakasemaje?
Mgunda wembe ni ule ule.
Allahu Akbar. Na kule wakasemaje?
Simba kumenoga.
Sasa kuna noga wapi? Huku kawadanganyeni kuambia kwamba saluti Mguta ni balaa. Sawa? Ili uone kama anakuzunguluka sasa hata wewe mwanamchezo mwenzangu sasa. Anakuzunguluka huko, haya anakuambia ni balaa. Pale anakuambia Mgunda wembe ni ule ule, wembe upi? Ina maana sasa anaendeleza yale yale ya kupigwa na watoto. Huko anakuja kukuambia kwamba Simba kumenoga.
Shekhe.
Yaani bado pia anakuthibitishia kwamba kumenoga, yani kupigwa. Hivi kweli jamani, hivi wewe unakuwa unaelewa kweli?
Shekhe tuliweke sawa hilo. Kupigwa na watoto wapi hao?
Hilo linajulikana. Hata ukimuuliza mwanangu huyu hapa anajua kabisa kwamba kuna watoto ni hatari.
Nimuulize.
Muulize mtoto, yuko sahihi kabisa. Muulize.
Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Simba kupigwa na watoto, ni watoto wapi ambao huwa wanawapiga Simba? Nijibu.
Nilifungwa na Azam.
Alifungwa na Azam.
Eh.
Amejibu alifungwa na Azam.
Azam mtoto.
Yeah. Azam ni mtoto. Azam ni mtoto. Ana ukubwa akautoa wapi?
Wewe kupiga mara ngapi?
Ukubwa Azam katoa wapi? Na maana Azam amemchezea tu kama mwanae, yani kama watoto tu, anachezea tu kama watoto kama watoto. Kwa hiyo na maana huyu hana jipya.
Okay.
Yaani yupo tu kwa ajili ya kuwafariji tu, kuambia kwamba hao Simba kumenoga si nini, ili uweze kuamini Yale maneno ambayo anayoyazungumza uweze kuamini, usiweze kuruka, yani hata kwenye katika gazeti, ina maana hivyo ni vionjo vya kuweza tu kununua, lakini hakuna habari nyingine hapo. Saa hizi amini kabisa kwamba Mgunda, Allahu akbar, yani yuko chini sana kiwango cha mpira huyu bwana.
Sawa. Mgunda ampika upya Okra. Bana, miongoni mwa wachezaji hatari ligi kuu Tanzania bara, ni ngumu sana kutokumtaja Okra. Tukubaliane hilo.
Inawezekana
Sasa kinyonge yani
bila sema kinyonge, kwa sababu inawezekana, kwa sababu inategemeana na kila mmoja uelewa wake, sawa. Lakini kwa mimi yani kwa uelewa wangu mimi nasema Okra ni mchezaji mdogo sana, kwa kawaida sana.
mdogo. Sawa, na kurudia, nataka kusikia kwa mzee hapa kidogo. Mgunda ampika upya Okra. Tunakubaliana ligi kuu Tanzania bara mmoja wa wachezaji hatari ni Okra.
Anampika kutokana na ufanisi wake wa kutoa pasi kidogo, anakuwa mchoyo. Kwa hiyo anamuongeza kidogo, anamwambia usiwe mchoyo, cheza mpira pasi na wenzio. Maana na Yanga ndo alotugharimu hapa. Yanga alikuwa anakufa hata tatu hapa Taifa pale, lakini Okra ndo kasababisha yale kutokana na mchoyo wa pasi.
Taifa pale.
Kwa hiyo anampika kwa hilo.
Sawa sawa. Akpan Ouattara, mbona fresh tu. E bana, Victor Akpan na Mohamed Ouattara ni mmoja wa wachezaji ambao sasa hivi wamekosa namba kwenye kikosi cha Simba.
Tetesi zilikuwa zinavuma kama wanaachwa. Lakini katika kocha kuangalia mfumo wake wanamfaa. Kwa hiyo anawatetea.
Kwa ameweka store.
Ameweka sio siku yoyote hawa wanacheza hawa.
E bana, nimepata maoni kwamba kwenye mchezo wa dabi pale Taifa ilikuwa mfe goli 3 mpaka 5. Lakini kwa sababu ya mambo mengi ya Okra hayo magoli hayakutokea, na ndio maana Mgunda anampika upya Okra. Tunakubaliana nalo hilo?
Siwezi nikakubaliana nalo hilo bwana wewe. Aje kupikwa leo atapikwa vipi bwana wewe? Mechi ilishapita na matokeo yashaonekana, leo unakuja kuniambia anapikwa, labda anatiwa jikoni au?
Anapigwa mazoezini, anateniwa.
Mazoezi hayo kwa nini hakuyafanya kabla mechi haijawa, ndo anakuja kuyafanya sasa hivi nje ya mechi? Sasa kuna mchezaji hapo? Hapo kuna mchezaji hapo kweli? Mchezaji anakuja kupikwa baada ya mechi imeshachezwa, ndo unakuja kusifu unasema mchezaji anapikwa sasa hivi.
Ndio ameonekana upungufu wake uko wapi?
Ila wakati anaingia
Upungufu wake ni mzuri. Sasa ni mzuri katika mazoezi na kila idara ni mzuri, lakini katika formation yake atakuwa ni mchoyo katika kumalizia kutoa pasi za mwisho.
nje sawa mzuri kama
Sio kwa nje, hata kwa ndani, hata uwanjani tunamuona.
kwa uwanjani, si matokeo yangeshabadilika. Hizo tatu sijui nne unazozisema sita sijui, ina maana hizo zingeshapatikana. Sasa mbona hazikupatikana hata moja? Sasa unasema leo ndo anapikwa, anapikwa vipi?
Alimpa nani Mzambia huyu hapa Fiji alikuwa anamwambia lete hapa, alimpa. Sasa ndio kwa maana anampika kwa hilo, usiwe mchoyo katika mpira, pasi.
Haya habari ya uchoyo wenu, huenda labda mwingine ndo kalelewa hivyo. Sasa unakuja kung'ang'ania uchoyo wakati mwenzako ndo kiwango chake.
Amelelewa kiasili ni mchoyo.
Yule kalelewa mchoyo, mtoto wote ule ukimzaa peke yake lazima aje akusumbue, kwa sababu kila unachobeba unampelekea yeye peke yake.
Sawa.
Yaani hivyo ndivyo ilivyo.
Bidi umuonye kwanza.
Kwa hiyo hilo toa shaka juu ya mchezaji wako ni mbovu tu, hata umpike aive kama maharage, uivaje tu maharage huo.
Sawa, lakini Tunisia kife kife.
Yaani Tunisia, mimi nakwambiaje? Tunisia kama Tunisia, Yanga anaenda kulizua balaa pale Tunisia. Na kwenye matokeo utakuja kuona tu kwamba ina maana maneno ambayo ninayoyaongea na thibitisha na atakuja, yani ushindi lazima bila hata shaka yoyote.
Sawa, nakuelewa. Bana, tumepitia vichwa vya habari vya magazeti vingi na bila shaka tumetamatisha. Nikupe nafasi ya upendeleo. Nataka utaje jina mara ya pili alafu mimi nilikariri jina lako. Na ambaye anakutazama pia.
Jina langu ninaitwa Kenge Ali kutoka Tanga.
Ndugu yake Mgunda wewe.
Ya, mimi ndugu yake na Mgunda. Kwa hiyo ina maana mimi namjua vilivyo zaidi. Kwa hiyo siwezi kuongea yani nafasi labda ya upendeleo au nini. Mimi namjua vilivyo kabisa kwa sababu mimi kwetu hapa na yeye kwao kama pale. Kwa hiyo ina maana hilo shaka hakuna.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante, na mimi pia nikushukuru sana.
Siku nyingine tukija Manzese tena kama kawaida tutazungumza michezo.
Hakuna shaka, hakuna shaka. Kuwa na amani, karibuni sana pia.
Sawa. Hivi ni vichwa vya habari vya magazeti kama jinsi ambavyo tumeanza mpaka hivi tumetamatisha. Tumepita kwenye Sports Extra, Mwana Spoti, Sport Raha na hili la mwisho ilikuwa ni Mwana Soka na magazeti mengineyo mengi kama ambavyo unayaona. Ni asubuhi na mapema, lakini kama hivyo tumekusogezea taarifa za kimichezo.
Zinazoendelea kwa sasa. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, niite Diego, mwenzangu ni Albert Mringo. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.